Mtazamaji, huku muhula wa tatu ukianza rasmi hii leo na shule nyingi zikitarajiwa kufunguliwa kuanzia kesho siku ya Jumanne, baadhi ya wahudumu wa matatu jijini Kisumu wamesema kwamba hawatapandisha nauli kama inavyoshuhudiwa nyakati za ufunguzi wa shule. Katibu wa muungano wa wahudumu wa matatu katika stendi ama stesheni ya Kisumu, James Ochieng, amesema kwamba licha ya kuwa watashuhudia idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanasafiri kuanzia hapo kesho, amewarai wahudumu kutoongeza nauli kwani tayari wazazi wanapitia hali ngumu kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha nchini. Ochieng ameongeza kwamba suala la usalama wa wanafunzi limezingatiwa na madereva watachukua tahadhari ili kuepukana na ajali za barabarani.
Crews, our drivers and conductors, to take a lot of care while driving the public vehicles on the road, to be very, very cautious to reduce road accidents. Today, tomorrow and Wednesday, we intend to take a very big number of students and pupils back to school. And as matatu owners, we don't intend to hike the prices. We appeal to our operators, our crew, to use the same prices that was increased before. That was the time that the fuel was increased by 13 shillings. But because of the rush of school opening, we don't intend to have price increment.
Na jeshi la Kenya limeanza rasmi leo mchakato wa kuwasajili makurutu wa jeshi.